Nikushukuru sana MBUYUNI TV kwa kunialika kuja kuzungumza masuala machache yanayohusiana na uchaguzi. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Tutakuwa na uchaguzi wa serikali za mtaa ambao utafanyika nchi nzima. Na moja ya swali uliloniuliza, nini huwa kinatangulia kabla ya uchaguzi? Kinachotangulia kabla ya uchaguzi huwa ni kuboresha daftari la kudumu la mpiga kura, ambapo kwa kalenda ya Tume ya Uchaguzi tayari walishatangaza kwamba kutakuwa na uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura ambalo litaanza by Julai, ambapo sasa wananchi wameshapewa taarifa na watu ambao watu gani wanaenda kuboresha taarifa zao. Kwa mfano kwa mujibu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, watu ambao wanatakiwa kwenda kuboresha daftari la kudumu la mpiga kura ni wale ambao walikuwa na miaka chini ya miaka 18 wakati wa uchaguzi mkuu uliopita. Kwa hiyo hawa waliofikisha miaka 18 hivi karibuni sasa wanahitaji kwenda kujiandikisha ili kuwa wapiga kura. Lakini watu wa pili ni wale ambao wamehama makazi. Kwa mfano mtu alikuwa anakaa Kilimanjaro, leo amehamia Dar es Salaam. Kwa hiyo lazima aboreshe taarifa zake Dar es Salaam ili awe mpiga kura katika vituo vilivyoko Dar es Salaam. Lakini wale ambao kadi zao ziliharibika kwa bahati mbaya, labda ilivunjika au ilikuwaje, wale nao pia ni watu ambao wanaboresha taarifa zao. Lakini kuhusiana na machafuko ambayo huwa yanatokea kwenye chaguzi au baada ya chaguzi, hasa umezungumzia Tanzania, lakini mimi ni kupitisha vile vile Afrika. Mimi kwa kudeclare interest, mimi ni mtu ambaye ninafanya mahusiano ya kimataifa, diplomasia. Huwa tunaangalia vitu ambavyo huwa vinasababisha machafuko baada ya chaguzi. Ni ile kwanza kutokuaminiana baina ya vyama vyenyewe vya siasa. Unajikuta kwa mfano Tanzania chama kikuu cha upinzani ni Chadema kwa sasa, lakini chama kinachotawala mpaka sasa hivi ni CCM. Kwa hiyo baada ya chaguzi unaweza ukajikuta labda chama cha kuu cha upinzani huwa wanalalamika labda wanaibiwa kura na kadhalika. Lakini ukiangalia by the mantiki, ukivichukua hivi vyama viwili au vyama vingine vya upinzani, ukilinganisha na chama tawala, tuanze kuangalia mifumo yao ya kichama. Ukiangalia Chama cha Mapinduzi, wanachama wao wanaanzia kwenye bezi kabisa, wana mashina wakereketwa, wana matawi, wana kata, wana wilaya, wana mkoa, wana taifa. Kwa ukiangalia na uwezeshwaji wao wa wanachama unaanzia huku chini, lakini ukiangalia vyama vingine unajikuta hawana zile base, unajikuta labda chama kiko tu kwenye wilaya, kiko mkoa, lakini ukiangalia huku chini wanakuwa hawapo. Kwa hiyo unajikuta wanapoingia kwenye chaguzi, unajikuta sasa hawa ambao wamewekeza nguvu kubwa kuhakikisha kwamba wana wanachama wengi, unajikuta sasa wanalalamikiwa pia. Kwa hiyo unajikuta sababu zinakuwa ni hizo, lakini sababu zingine ni kutokuwa au ucheleweshwaji wa kutangazwa kwa matokeo, kwamba uchaguzi umemalizika lakini utangazaji wa matokeo unacheleweshwa. Kwa hiyo unaweza ukajikuta sasa hapo pengine watu wakatafasiri kwamba kuna labda kumegubikwa na rushwa au kupindua matokeo na kadhalika. Lakini kungelikuwa na uwaishwaji wa kutangaza matokeo kwamba baada ya uchaguzi kura zimehesabiwa zinatangazwa muda huo huo, nadhani kwa Tanzania tusingelikuwa na zile complications za uchaguzi. Kwa hiyo mimi niseme MBUYUNI TV mmejitahidi kutafuta wachambuzi wa masuala ya kisiasa, lakini vile vile masuala ya chaguzi, na niombe wananchi kwamba zinapofika dakika za kujiandikisha au kuboresha hizi taarifa za mpiga kura wajitokeze, ili tunapoingia kwenye uchaguzi mkuu kusiwe na chama ambazo kinalalamika. Kwa hiyo sasa hivi naona baadhi ya vyama hawahamasishi. Kwa hiyo unajikuta vyama vinavyohamasisha ndio wanajikuta wao wanawapata wafuasi wengi. Kama nilivyosema awali kwamba unaweza ukajikuta una influence ya watu, yes, lakini ukienda by the fact hujawahamasisha kujiandikisha, kwa hiyo hawana kadi za mpiga kura. Kwa hiyo ikifika muda wanakushabikia, lakini by the fact hawapigi kura. Kwa hiyo wawekeze nguvu kubwa zaidi sasa hivi kuhakikisha kwamba wanahamasisha wananchi wao au wanachama wao wakajiandikishe.